Wanaharakati TV.
Mpenzi mtazamaji wa Wanaharakati TV, leo ni Pink Friday ya mtoto wa Kajala Masanja anayeitwa Paula, na hapa niko na dada Sofia kwa sasa, lakini tunamtambua kwa jina la Neema kutokana na 20% ndio alimleta kwenye game ya Bongo Flava. Mambo vipi?
Poa.
Unaendeleaje Sofia?
Safi.
Unaona upiga mwingi sana.
Hivyo hivyo tunapambana.
Paula ni mdogo sana na anakuja kwa kasi na anafanya vitu vikubwa. Una nini cha kusema?
Nampongeza na aendelee kufanya juhudi, maana kuna wengine ni watu wazima wana umri mkubwa kuliko yeye na hawajaweza kufanya kama hivi yeye anafanya, na ukimwangalia anakuwa tunamuona.
Kuna vitu vingi sana vinamzunguka Paula kwenye mitandao ya kijamii, na nyie ndio watu ambao mko nao karibu sana, kwa sababu mko karibu na mama yake na mnafanya naye kazi. Kuna namna labda mnakaa mnazungumza naye kuhusiana na namna watu walivyo kwenye mitandao na vitu kama hivyo.
Unajua huwezi kumkataza mtu kuongea au kumwambia au kumkataza kucomment kile anachojisikia, kwa sababu watu wa mitandaoni huwa wanataka kupangia watu maisha. Yaani kwa mfano kama mimi Sofia, wewe mtu wa mtandaoni, unijui, unaniona tu kwenye TV Sofia anaigiza. Unataka kunipangia maisha. Sasa ni kitu ambacho hakiwezekani. Paula bado ni mdogo. Kwa hiyo anataka kufanya kile ambacho yeye anaona ni sawa, na mama yake kama anaona mwanangu anafanya hiki anakiona ni sawa, basi kwa sababu kama mama yake anaona na anakiona anachokifanya ni sawa, basi subiri ndo ana uchungu naye. Wewe una uchungu na Paula mpaka unaanza kumsema au kufanya nini, kucomment vibaya. Yeye kama mama yake yupo na anaona mwanangu anachofanya ni sahihi, basi.
Kwenye mitandao ya kijamii kuna attacking sana kubwa ya wasanii kuhusiana na picha za utupu, zinadhalilisha, zinaleta taswira mbaya kwa Watanzania. Wewe ni mtoto wa kike na moja kati ya wasanii wenzio wametokewa na vitu kama hivyo, si mmoja na si wawili, unajua na pia vile vile unaona. Una kipi cha kuzungumzia? How do you feel?
Hivi kumbe kuna vitu vinaendelea. Mimi mbona sijui hivyo vitu?
Vitu viko vingi sasa hivi, mambo mjini ni connection. Zinatoka wapi hatujui, tunazikuta tu ziko huko mtaani. Wanaowatakiwa wengi sana ni wasanii. Vipi kwa upande wako, unajisikiaje kama mtoto wa kike?
Mimi sijui hivyo vitu. Sivijui kama kuna connection, sijui kama chochote. Kuna connection? Eh?
Vipo.
Kweli? Ya nani?
Tunaona mitandao ya kijamii watu wanatakiwa, kama Irene Uwoya ni mtu ambaye watu kwa sasa wanamuattack sana kutokana na mtu anamchafua kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo. Wewe kwako kama mtoto wa kike, ni msanii mwenzio, yule ni dada yako, una kipi cha kuzungumzia kutokana na watu wanaofanya vitendo kama hivyo?
Sijaona connection yake, kwa hiyo siwezi kuongelea chochote. Ingekuwa kama unaonionyesha afu nitoe maoni, kwa sababu sijaona, siwezi kutoa maoni. Wala sijui kama kuna connection yote. Mimi ninachowaza nikiingia kwenye mitandao ya jamii kupost kazi zangu, basi siwezi kuangalia vitu vya kipumbavu kama hivyo ambavyo mtu unaona kabisa anamsalilisha mwanamke mwenzie kwa vitu vya kipumbavu, siwezi angalia.
Unaweza kuzungumza kwa dakika mbili na mtu yoyote yule ambaye anafikiria kumchafua mtu au kumdhalilisha mtu kwa namna nyingine. Huenda akawa ni sio ndugu yake, lakini ana mtu kama yeye, ana familia, ana mama, ana dada, ana shangazi nyumbani, lakini anafanya vitu vile kumdhalilisha mwingine aliyakuwa watu wa jinsia ile nyumbani kwake wapo.
Maisha ni haya haya na malipo ni hapa hapa duniani. Hapa hapa hukumu ni hapa hapa. Acha niishie hapa kwamba mwisho wa siku yule ana watoto, ana watoto wa kike pia, si ndio? Wanakuwa. Yule hawezi kuishi milele, lazima atakufa. Si unaelewa? Kwa hiyo anasema kwamba anaingiza kipato sana, kwa hiyo hawezi kuacha. Mwisho wa siku anawaharibia watu ambao wana familia, wana watoto wa kiume wakubwa, kuna watu ambao wanawategemea watu wakubwa, sijui unanielewa? Kwa hiyo issue sio kuiongelea sana, lakini malipo ni hapa hapa duniani.
Sawa. Leo ni siku kubwa ya Paula Pink Friday kama unavyoiona. Unatarajia nini kutoka kwa mdogo wako na unamwambia nini kutokana na hii safari yake anayotarajia yeye kuianza?
Kwanza Paula nampenda sana mdogo wangu, nampenda sana, anajua na natarajia vitu vingi sana, na sikutegemea kama anaweza kufanya kitu kikubwa kama hiki. Kuna watu, Paula ana miaka 20 sasa, lakini kuna watu ambao wana umri, narudia nishasema kwamba kuna umri wana miaka 30 bado wanaishi kwao, hawana hata future, hawana chochote. Mtoto kama Paula kwa kufanya kitu kama hiki ni kitu kikubwa sana, watu watakuwa wajue, sababu alikuwa anajua tu Paula ni mtoto, Paula amesha.
Kuwa mtoto wa nanilii wa mitandao, Paula kaishashindikana, lakini kaonyesha Watanzania kwamba mimi ni Paula na ninaweza kufanya kitu ambacho nitawashangaza Watanzania. Yeah.
Kitu cha kumalizia kwa mashabiki wako kule kwenye tamthilia.
Washabiki wa Jua Kali nawapenda sana, waendelee kufuatilia Jua Kali, waendelee kunisapoti. Yeah.
Asante sana kwa time yako.
Thank you, thank you.
Na huyo ndo Neema ametoa wishes nyingi sana kwa Paula wa Kajala kutokana na jambo wanalotarajia kulifanya usiku wa leo. Usiondoke kando ya televisheni yako, hii ni Wanaharakati TV na mimi jina langu naitwa Joyce Mdete. Karibu.
Wanaharakati TV.